Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika Lunch Time na Pastor Myamba, na ninaenda kusoma katika kitabu cha Mithali sura 24 na ule mstari wa 25b. Maandiko yanasema, na baraka ya kufanikiwa itawajilia. Sasa tunapoyasoma maandiko haya katika huo mstari, tunaona zipo baraka za kufanikiwa ambazo humwendea mtu na kugeuza hali inayoendelea mahali alipo. Kama ni kwenye biashara yako, kama ni kwenye kazi yako, kama ni kwenye afya yako, kama ni kwenye ndoa yako na mahusiano yako, ama kwa watoto wako. Baraka ni nini? Baraka ni kitu kinachokuja kutoka kwa Bwana ambacho kinakuja kugeuza hali halisi ya mambo yanavyoendelea ndani yako. Kwa hiyo unatoka kwenye ubaya unaenda kwenye uzuri, unatoka kwenye hali ya kuumia unaenda kwenye hali ya furaha. Yaani baraka ni kitu kinachokuja kubadilisha hali ya hewa, kinachokutoa kwenye hali fulani mbaya na kupeleka katika hali nzuri. Ni baraka hiyo kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo baraka sio fedha tu, baraka iko zaidi ya fedha. Unaweza ukawa hauna amani, Mungu akikubariki unapata amani. Unaweza ukawa hauna furaha, Mungu akikubariki unapata furaha. Unaweza ukawa hauna ndoa, Mungu akikubariki unapata ndoa. Unaweza ukawa hauna wateja, Mungu akikubariki wateja wanakuja kwenye biashara yako. Kwa baraka ni kitu kikubwa sana ambacho hakiwezi kutolewa tafsiri kwa wepesi, kwa sababu kimebeba mambo mengi. Na ndio maana Mungu akitaka kuingilia maisha yako yote anakuambia nitakubariki. Nini maana yake? Akiingia hapo kila kona anabadilisha hali halisi iliyokuwa ikiendelea, na ile hali mbaya inageuka kuwa nzuri. Ninatamka baraka zikufuatilie mchana wa leo katika jina la Yesu. Ninatamka baraka kama mtumishi wa Bwana, nabii wa Mungu aliye hai, ninatamka baraka zikufuatilie kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Natamka baraka zikufuatilie kwenye ndoa yako katika jina la Yesu. Na kutamkia baraka zifuatilie maisha yako, zifuatilie watoto wako kuanzia dakika hii katika jina la Yesu. Natamka baraka ziingie ndani ya familia yako, ziingie malangoni kwako, ziingie kwenye kila kona maisha yako katika jina la Yesu. Ninamsihi Bwana aingilie kati hali unayoipitia kwa kukubariki. Namsihi Bwana aingilie kati machozi yako kwa kukubariki. Ninamsihi Bwana aingilie kati maumivu yako kwa kukubariki. Mara Bwana anapokubariki maisha yako yanageuka. Natamka baraka ndani yako katika jina la Yesu. Pokea maneno ya kinabii haya yanayoachiliwa ndani ya maisha yako. Pokea neno la kinabii hili linalogeuza hatima maisha yako mchana wa leo. Ninamtamkia baraka mtu mmoja anayenisikia wakati huu. Ninakutamkia baraka wewe katika jina la Yesu, ukaongezeke, ukastawi, ukashamiri sana, uwe kama mtende, uwe kama mwelezo wa Lebanoni, ukang'ae na kustawi sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana na utembee kwenye baraka. Jambo la kwanza, nataka umshuhudie Mungu mara baada ya maombi haya ni nini kimetokea. Kama ulikuwa unaumwa, kama ulikuwa una hali ya msongo wa mawazo, kama kulikuwa kuna hali inapitia, niambie ama mshuhudie Bwana ni nini kimetokea mara baada ya maombi haya, kwa sababu ipo nguvu ya Mungu imetembea ndani ya maisha ya mtu mmoja. Nataka mtu mmoja ashuhudie. Jambo la kwanza. Jambo la pili, unaweza ukashika sadaka yako kujiambatanisha na maneno haya ya kinabii juu ya mtu mmoja kubarikiwa ama juu ya wewe kubarikiwa. Sadaka hiyo ina nguvu sana kuhakikisha kwamba lile neno la kinabii linakufuata kiagano na kuhakikisha kwamba unabarikiwa. Mungu wangu akubariki sana na uwe mchana mwema. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0713 84.